بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi Muharram mwaka 1448, na wengi katika ikhwa leo kwa dharura hawapo na sisi hapa, na asla nilikuwa sikupanga kusomesha, lakini wakati huu ambao tulionao sasa hivi na wale ambao waliopo, nitasoma faida ambao biidhnillahi taala hiyo ni faida kwetu sote na ni ukumbusho katika jambo muhimu sana ambalo watakikana kila salafi alielewe, haswa katika zama hizi za fitna. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alhaqi. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wameshikamana na dini aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio pale walikuwa wakitamka maneno yao yana uzito sana, na kadhalika ni maneno ambayo yameegemea katika dalili za Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala aliulizwa swali, ma maana qawli salaf, nini maana ya maneno ya salaf? Man akhfa alaina bid'atahu lam takhfa alaina ulfatuhu, yeyote anayetufichia sisi bid'a yake ajue kuwa haiwezi kufichika kwetu sisi wale anaowapenda na kuwa na wao. Maana yake nini maneno haya? Akajibu kwa jawabu fupi rahimahullah, lakini ndani yake akilisoma salafi aelewa makusudio ya maneno haya ya salafi. Akasema, baadhi ahli albid'a yatasattaruna bibid'atihim ويدعون أنهم أهل سنة ويدعون أنهم أهل سنة. Baadhi ya watu wa bid'a hujificha zile bid'a zao, huzificha zile bid'a zao, kisha wakadai kuwa wao ni ahli sunna, watu wa sunna. Na mara nyingi hili huwa wakati ahli sunna wanapokuwa na nguvu. Kwa hiyo kwa ile hofu inawapata watu kama hawa huwa wajificha, hawadhihirishi zile bid'a zao, lakini wakizungumza na ahli sunna salafiyin wajidhihirisha kuwa wao ni katika watu wa sunna. Kathirun minhum, la naqulu kulluhum, sema wengi katika wao, hatusemi wote, lakini wengi katika wao huwa namna hii.
Fahunaka man yujahiru bibid'atihi, wako wale ambao wazi wazi wadhihirisha bid'a zao hawajali. Wa hunaka man yukhfiha, wala siyama al-ahzab allati tadda'i as-salafiyyah wa hiya ba'idatun 'an as-salafiyyah wa ضد المنهج السلفي. Asema wapo wale wanaoficha bid'a zao, haswa haswa makundi haya ya kihizbi yanaodai usalafi na yako mbali kabisa na usalafi, bali wako dhidi ya almanhaji salafi. Na humu pia wamo ambao ukiwaona wadai kuwa wao ni masalafi, kwa ajaribu asipatikane na kujulikana kuwa yeye sio salafi, kwa sababu alhamdulillah kilipita kipindi nyuma da'wa salafia ilikuwa na ghurba sana, ugeni, mpaka ikionekana usalafi ni kituko. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake akaieneza hii da'wa, na kila aliyesikia kuhusu hii da'wa anaipenda haki huipenda sana hii da'wa, na akawa amepata pahali pa kupata utulivu wa moyo wake katika hii da'wa. Kila anayejua hii da'wa na kuifahamu aipenda na hukumbuka zile propaganda nyingi alizozisikia, lakini akija akiitambua ukweli wake hakutakuwa ni kinyume kabisa na vile watu wanavyodai. Kwa hivyo ukitizama leo mujtama, walillahi alhamdu wal minna, wengi wamefahamu kuwa da'wa salafia ndio da'wa ya haki. Mwanzo walikuwa wakifunika, alafu uje upate kuwa yatamassahuna biulama sunna kama Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani. Kisha wale wale watu wakirudi wakuta hawa hawa wanaovioni pia waizungumza hii da'wa, bali wapo katika hii da'wa. Kwa sasa yabidi wewe pia ujifanye ni salafi. Wapo wale ambao walipenduza kisahani, wajanja wajanja, wakasema sisi masalafi, wale ni salafia jadida, wakazua kituko kingine ili waonekane kuwa kweli bado masalafi hawa, sisi pia tumwa na nyinyi pia mumo. Au basi maskini wale awamu wasiojua, kumbe sisi pia tuko kweli, ilikuwa tujui tu. Lakini ukweli wa mambo ni baada ya kuwa watu washafahamu, sasa hakuna pa kwenda, yabidi udhihirishe sunna, ama sivyo hata wale waliokuwa na wewe pia watakukimbia. Mahizbi leo washajulikana wengi, wengi wao wale ambao walikuwa tangu na mwanzo wako wazi wajulikana, wako na watu wa bid'a kabisa. Na nilikuwa nikisema kiwaambia ikhwa hawa waangalieni, mwisho hawa watakuwa na makhurafi hawa. Na naam, alhamdulillah. Na sikusema yale wakati ule kwa sababu na waombea mabaya, ni ile njia ambayo wanaoifuata ya kutetea watu wa bid'a na kutozizungumza bid'a na kuwatahadharisha watu kutokana na bid'a, mwisho utakuwa pamoja na wao. Leo kuweza kuwekwa mihadhara na makhurafi katika msikiti wao, kisha uwekwe jina lako hizbi wewe, alafu ulikuwa ukidai sunna, wawekwa pia wewe umo. Huyu atazungumza kisha khurafi. Sasa wamekuwa makhurafi, makhurafi wako na wao. Yani aweza kukaa katika sehemu ambao kuna walinganizi wa kikhurafi na ametulia kabisa, hana wasiwasi, yuko na wao.
Hawa wako pia wazi kabisa, hawa kuna makhurafi na kuna wale ambao bado wamejificha jificha hivi, hawataki kujulikana. Lakini pia tuwaambieni hivyo hivyo, ikiwa hawatarudi nyuma na kuikubali hii manhaj na kuona tamayuz na kujiweka mbali na watu wa bid'a, hili jambo litaonekana bila shaka kuwa wewe waweza kuficha siku zote bid'a yako kwa watu wasikutambue, lakini marafiki zako huwezi kuwaficha, huwezi kuwatia mfukoni, jamaa zako wataonekana tu. Na hapa nafikiri mna mifano ambayo iko hai kabisa. Sheikh akasema haswa haswa yale makundi ya wale wanaodai usalafi na yako mbali kabisa na usalafi na dhidi ya manhaji salafi. Ukimwona yadhihirisha usalafi mpaka baadhi ya hata huyu pia hizbi, hizbi huyo, huyo hayumo huyo, utakuja kujua wewe polepole. Na naam, haipiti muda mrefu huyo ashadhihiri, akaonekana kuwa huyo hayumo, ni madai tu. Sema haulai yatasattaruna bilbid'a, hao utawakuta wajificha ficha katika zile bid'a zao, hawataki kuonekana. Lakin yani alaqatihim الآخرين من أهل البدع وتصرفاتهم تدل على انحرافهم وعلى أنهم من أهل الأهواء والبدع. Paka hapa tu jawabu. Sema lakini mafungamano yao na wengine katika watu wa bid'a, tasarrufat zao zaonyesha wazi kuwa wamepinda na kuwa wao ni katika watu wa bid'a, watu wa matamanio. Na katika jambo ambalo ni zito sana ambalo yule anayedai usalafi la mshinda ni jambo la at-tamayyuz, kujiweka mbali na watu wa bid'a. Hapa ndipo panapomharibia yeye, waona, sababu hapa pomwaibisha. Waweza kumwona mtu mimi salafi bwana, mimi salafi, lakini rafiki zake na watu wake mahizbi tu. Sasa mwanzo utawaficha ficha, mwisho aonekana wazi huyo, ah, kumbe huyu kama yule, wako pamoja. Na aweza mtu akajificha muda mrefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwafedhesha wale wasiokuwa kweli. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala hawachi waumini hivi hivi, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka atapambanua kile kilichokuwa kichafu na kile kilichokuwa kisafi kizuri. Atapambanua tu Allah subhanahu wa ta'ala, ataleta njia zake anavijua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka itabainika kuwa huyu yuko kwenye haki na huyu yuko kwenye batili. Sababu akibakia yule katika sura ya kuwa yuko kwenye haki, watu watapotea, na mtu atasema kuwa mimi nilikuwa sijui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataleta sababu ili usiwe na hoja kesho ya kusema kuwa mimi nilikuwa sijui, baada ya kuwa ashakuonyesha wazi kuwa huyu si katika watu wa haki. Kwa hivyo, ayuha salafi, tizama ni nani marafiki zako, tizama wale unaotangamana na wao, jiweke mbali na watu wa bid'a. Wao husema kuwa watu wafundishwa kutokuwa wamoja na ndugu zao, lakini si kweli. Nyinyi mliozua bid'a ndio mliovunja ule umoja wa Uislamu. Leo waje kumwona mtu wa bid'a azungumzia umoja wakati yeye yuko kwenye ukhurafi, wakati yeye yuko kwenye ushia, wakati yeye yuko kwenye uhizbi.
Wakati asli ya dini ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wako nayo salafiyun. Kwa hiyo ilikuwa wajibu ni kwa nyinyi muache hizi bid'a zenu, murudi katika sunna ili muwe kitu kimoja na ndugu zenu, sababu umoja wapatikana katika watu kuwa katika haki pamoja, si umoja wa maembe na mayai na mawe kisha wachanganya kwenye kapu moja waenda nayo, utaharibu. Hakuna umoja kama huo, hakuna umoja. Na nyinyi mwajua, hata nyinyi baina yenu nyinyi si wamoja. Wakati kuna mtu amkufurisha Abubakar Siddiq hapa na Umar Khattab na watusi wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhunna, kisha wewe umekaa na yeye wasema wamoja, si mkweli wewe. Haiwezekani kuwa ni wamoja wakati wewe wajua kuwa kitendo anachokifanya huyu cha kuomba maiti na kuabudu makaburi ni shirki, kisha wewe wakaa na yeye wasema sisi watu wamoja. Si mkweli. Shida ambayo sisi tunayo, hatujazoea kuambiwa ukweli na hatujazoea watu wa kweli. Tumezoea watu ambao wana sura mbili, dhil wajhaini, akija na hawa aja na sura yake, akija na hawa aja na sura yake. Sasa wale wanaokuambia saraha kuwa hili ni kosa, wengi wenu hamwapendi, hamtaki kuambiwa ukweli. Na ndio pale sasa waje kupata. Mimi nashangaa kuna watu wengine mpaka ni makhiriji wa jamiat. Waweza kumwona mtu ni khiriji wa Jamia Islamia Madina, sehemu ambayo kuna wanawavyuoni, kuna ilmu. Lau kama angekwenda akakaa akasoma kwa wanawavyuoni angerudi na faida kubwa, lakini enda akisoma akija hapa kaja na joho tu, ile joho kubwa lile, akavaa ile bishti ile kubwa, alafu amesomea kuvaa kile kitambara cha kilemba juu hivi, alafu atafute miwani hata kama haumwi na macho, atafuta miwani. Kisha siku hizi kwenye yale mavideo hufanya kitu inaitwa ni filtering, ili atoke mzuri kabisa. Kisha mimi nina nasaha, msikia mmoja asema tu nasaha, wale watu wa kupiga maulidi wale, endeleeni hivyo hivyo, si mna hoja zenu nyende, na nyinyi ambao mapinga nyinyi fanyeni hivyo hivyo, sema huwa asimuingilie huyu na wasimuingilie huyu. Umfundisho refari wewe huko Madina kweli, umfundisho refari, alafu refari katika dini. Yani watu waona hii dini ni mambo ya kipu, yani ni jambo sahali tu, ukitaka fanya hivi, ukitaka fanya hivi, ukitaka unataka nini maulidi, basi endelea wewe, piga piga kitwari kama kichaa, endelea hivyo hivyo, wewe uko sawa pia wewe. Na wewe wapinga, basi wewe nyamaza, usipinge waziwazi, wewe pinga chumbani, wewe usifanye, lakini usipinge, elewa. Sasa watu kama hao si wa kweli, si wa kweli. Yeye atakaishi katika salama, kuwa huyu au atasalimika na huyu, atasalimika na huyu. Lakini uona hiyo salamu unaikimbilia hiyo ni hatari sana. Kesho mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awamu muslimin wangapi wafa katika bid'a, yuogopa kusarih na kuweka wazi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi katika awamu wafa katika shirkiyat, alafu wewe umekaa tu ubainishi haki bana, ukawaelekeza watu katika tauhid. Hivi ingelikuwa da'wa ya tauhid yafarikisha watu, Mtume sallama angelingania katika tauhid? Bali mitume wote, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Lakini watu hawafahamu kuwa umoja katika tauhid ndio umoja wa kikweli, ambao ndio umoja wa nyoyo na viwiliwili. Waalafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Allah aliwafanya masahaba kuwa kitu kimoja na nini? Kwa sababu itikadi waliokuwa nayo safi. Ikikosekana itikadi safi na manhaj salim, haiwezekani watu kuwa kitu kimoja.
Haiwezekani. Itakuwa wadhihirisha tu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa huu ni umoja wa watu wasiokuwa na akili, wasiofahamu. Ukiwaangalia ni umoja wa miwili, miili yao iko pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali kabisa. Ahlu sunna as-salafiyun wawalingania Waislamu kurudi katika dini aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawache mambo ya kikhurafi khurafi, khurafat na bid'a, wawache hizbiyat, warudi katika dini ya sawasawa. Ndio izza yao hii. Lakini wengi katika watu kwa kutofahamu tu wape upande huo, waona kuwa hawa wamekuja kufarikisha baina yao. Si kweli, bali wamekuja kuwaita watu kuwa kitu kimoja katika haki. Ama mambo ya kuwa kitu kimoja hata kama kwenye batil, hayo ni mambo ya wanasiasa. Ndio pale waweza kuona wazungumzana, kisha wakiwa mbele, wakiwa wao kwa wao wacheka tu, wako pamoja. Wajua wazi huyu kuna huyu, lakini hawapendani, lakini wacheka pamoja nini basi. Sasa jamaa wataka kuifanya dini kama hivyo, wallahu musta'an. Kwa hiyo ndio maana hii ibara, man akhfa alaina bid'atahu lam takhfa alaina ulfatuhu, ajulikana tu, atajulikana tu. Mtu yeyote anajificha ficha na bid'a yake atakuja kudhihiri tu, min falatati lisanihi, atateleza teleza mpaka watu watatambua, ah, kumbe huyu ni fulani, watajulikana tu. Sallallahu an yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin anna.